Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini wewe ulikuwa kwenye ibada ya leo utakuwa ni mjumbe. Utakuwa ni mjumbe. Umeua watu bila wewe kujua kwa sababu ya ujinga, na unakoti scripture. Praise God, hallelujah. Are we together? Umeua watu bila nini? Wasiokuwa na hatia. Praise God, hallelujah. Wasiokuwa nini? Na hatia. You did a sacrifice. But I'm here to tell you, my God Almighty, in the name of Jesus, have mercy upon you.
Amen.
My God Almighty, in the name of Jesus, have mercy upon you. Praise God, hallelujah. Nuru uliyokuwa nayo kwa kuliamini jina la Yesu Kristo, praise God, hallelujah, inang'aa gizani, wala giza halitaweza tena. Okay, speak on.
Shalom kanisa. Mimi wakati nilipoanza kupitia kwenye changamoto ambazo zilikuwa zinanisumbua, roho za umauti. Kwa hiyo nikawa naomba, najisikia ile hali ndio nazidi kuomba maombi ya vita, kwa sababu nilikuwa na kijarida nakitumia, na sehemu nilipokuwa naabudu ni maombi ya kuua wachawi tu, lakini kumbe mimi mwenyewe ndo naangamia. Lakini nilipata amani siku moja, ndipo ambapo nilikutana na baba kwa habari, nikaja kumuona, lakini ni baada ya kusema basi imetosha Mungu, nimesarenda, nimeacha.
Anasema alipata amani baada ya kukutana na mjumbe wa Mungu, praise God, hallelujah, ambaye anatangaza upendo wa Mungu, praise God, hallelujah. Anasema nikapata amani immediately, kwamba sasa nimesurrender. Praise God, hallelujah. Tulipata neema kutoka kwenye mkono uliojawa na upendo, rehema, urejesho, praise ya furaha, amani, utajiri na heshima. Naye akasema nimewafanya kuwa makuhani na wafalme, nanyi mnamiliki na kutawala katika nchi. Na yeye mwenyewe Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai amesema yeye ni mfalme wa amani. Kwa ukimwona mtumishi yoyote anayesema maombi ya vita, praise God, maombi ya vita ya vita, wewe ni wachawi wa nini? I'm here to tell you, anafanya kazi ya kuzimu, sio kazi ya Mungu. Yeye ni mfalme wa amani. Praise God, hallelujah. Maana alipowatuma wanafunzi wake akama, mkiingia katika kijiji, mkiingia katika nyumba fulani, endapo mtapata amani, praise, kaeni. Kama hakuna amani, msifanye chochote, ondokeni. Praise God, hallelujah. Umetoka, umesafiri, umeenda kijijini fulani, labda Tanga, umefika tu Tanga, ni mgeni wewe, umekaa pale, asema hey, najua Tanga kuna wachawi, najua kuna wachawi, leo ninawafyeka. Leo uko hotelini, unakaa siku mbili na kuondoka. Umetuma kwenye kazi, ziara ya kikazi ya kiofisi, umeacha ziara ya kiofisi, umekaa pale, umeanza leo wataisoma, watajua kama chombo cha Bwana kiko hapa. Leo wataisoma wachawi wa Tanga. Unampiga ndugu yako kabisa, niko Tanga, naomba jiunganishe mimi kwenye maombi, washirika kwa maombi, tuingie sasa kuwafyeka wachawi. Watakufyeka wewe, kwa sababu sio kazi uliotumwa na ofisi yako. Ofisi yako imekutuma kazi ya kwenda kufanya sensa, wewe umekwenda kuua wachawi. Are we together? Eh? Are we together? Imekutuma wewe kwenda labda Mtwara kufanya kazi ya research. Umeacha research, umeingia kwenye kuua. Yatakupata kwa kupata. Maana wewe ukiingia pale ukiwa mwamini Kristo unaleta amani. Wale wachawi wanaanza kuiona nuru. Jamani, mbona kama kuna hali ya tofauti? Mbona tunapaa tunashindwa? Oh my God. Praise God, hallelujah. Kwa sababu wewe uko wapi? Uko pale na ulinzi wa Bwana na malaika wa Bwana wametawala mahali pale kwa sababu yako wewe mmoja uliyemwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako. Praise God, hallelujah. Tulikuja kwenye ili eneo. Ili eneo mtaa wa Makongo hapa. Kulikuwa kunasikika kabisa Kwamba kuna mambo ya kichawi. Praise God, hallelujah. Tulipoingia hatukuja kuwa wachawi, tulikuja kuhubiri Injili. Praise God, hallelujah. Mpaka afika tu kuna mmoja anakaa hapa akasema, watumishi toka mmefika tunalala usingizi. Toka mlipoingia hapa si tunalala usingizi. Walikuja majirani kutuambia toka mlipokanyaga tunalala usingizi, kwa kuwa Bwana wa amani ametuatamia. Manake mbingu imeshuka mahali hapo. Wakitaka kupaa hawezi kupaa tena. Praise God, hallelujah. Maana Bwana amesema nitamlinda yeye nitakaye kumlinda, nitamtunza nitakaye kumtunza. Praise God, hallelujah. Are we together? Wakainua vita, wakaanza kushawishi watu, jamani hawa watu kanisani wanakesha, wanapiga kelele, jamani wanatakiwa watoke, wakachukua hivi, lakini bado hatukuwajibu. Tulinyamaza kimya kwa kuwa tunaye simba wa kabila la Yuda. Sisi sio wasemaji, yuko msemaji kwa ajili yetu. Praise God, hallelujah. Kazi yetu ni kufunga kinywa. Tunapoona vitu tufanye, tutafunga nini? Kinywa. Yuko msemaji ambaye alipa gharama msalabani kwa ajili sisi hapa. Praise God. Endelea dada, eh? Baada ya hapo,
Basi baada ya hapo nilipoonana na dadi, maombi yangu yakabadilika kutoka siku ile. Ni maombi ya toba na rehema, na nikapata nafasi aliyokuwa amefanya hayo mambo, nikapiga simu nikamwambia nakupenda na Mungu akupe maisha marefu. From that time nilianza kupata deliverance kidogo kidogo mpaka leo.
clap a hand to Jesus. Clap a hand to Jesus. What a strong heart.